Ambao ni wagombea wa serikali za mitaa. Kama mnavyojua, tuko mahali hapa ofisi ya mkuu wa wilaya, ambako ndipo pia ni ofisi ya mwenyekiti wa kamati ya rufaa, kwa maana katibu tawala wa wilaya ambaye anaitwa Hassani Mohamed Mkwawa. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wanahitaji jina lake, anaitwa Mohamed Hassani Mkwawa. Binafsi, kama mnavyojua, tuko hapa toka saa 7 za mchana na mpaka muda huu inakwenda saa 3, na sisi tulikuja kuchukua majibu yetu ya rufaa. Kama mnavyojua kwamba tuko kwenye maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mtaa ambazo kampeni zake zinazinduliwa tarehe 20 kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 27, na leo ilikuwa ni siku ya kuja kuchukua majibu ya rufaa ambazo kimsingi majibu haya itakuwa tupewe siku ya jana, lakini waziri wa TAMISEMI mwenye dhamana aliongeza siku mbili, kwa maana siku ya jana pamoja na leo. Lakini kwa masikitiko yetu ambao tuko mahali hapa, hakuna mtu yeyote ambaye amepewa majibu yake. Kama ambavyo mlinipigia simu na nyinyi mliwahi, hakuna mtu aliyepewa majibu. Maana yake tumenyimwa majibu na huyu ndugu Hassan Mohamed Mkwawa ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya rufaa. Au kuna ambaye amepewa majibu ya rufaa yake hapa? Maana yake hakuna mtu ambaye amepewa majibu ya rufaa yake. Sasa kwa maana hiyo nyingine, kwa sababu itakuwa tupewe majibu ya rufaa na hatujapewa, maana yake sisi ni wagombea halali. Sisi ni wagombea halali. Mimi kama mwenyekiti wenu wa chama jimbo, na nimeona na katibu wetu wa Ubungo yuko hapa na yeye, japo watu wake hawajaja hapa, lakini sisi ambao tumekuja, labda kama yeye kapewa. Katibu, ulipewa majibu yoyote ya rufaa zenu? Hajapewa. Kwa hiyo na yeye hajapewa. Kwa maana yake sisi kwa sababu hatujapewa, sisi ni wagombea. Kwa hiyo ni wagombea halali. Tukaendelea na kampeni zetu. Tulikuja kwenye ofisi hii, tulifanya dua, tukafanya na maombi, tukaamini kwamba utaratibu utakwenda mzuri, lakini kukaa kimya, na leo ndio siku ya mwisho katika siku mbili ambazo zimeongezwa, hatujapewa majibu. Manake kwa lugha ya sahihi kwamba sisi ni wagombea, tukajiandae na kampeni za uzinduzi. Kwa hiyo mimi niwashukuru. Sasa hivi ni saa 3, tumekuja kwa amani, tulichokifanya tumekikosa, na sasa turudi majumbani kwetu tukajiandae na taratibu nyingine za uchaguzi. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Labda kama kuna viongozi wanataka kuongeza masuala mengine, kama sijafunga au kama sijamkaribisha mwakilishi wa jimbo la Ubungo. Hamna, si ndio eh? Na kwa sababu siku ambayo tulileta fomu rufaa zetu tulifanya dua, naomba pia tuweze kufanya dua pia. Unaelewa hiyo? Naomba tufanye dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unaelewa hiyo? Naomba tufanye dua kufanyaje? Sawa sawa hiyo. Naomba atakayetuongezea dua ya kwa imani ya Kiislamu, kwa imani ya Kiislamu yupo hapo? Al-Fatiha. Ngoja kwanza. Sasa katika ardhi hii, sawa, udongo ni connection kubwa sana. Sawa sawa hiyo. Tunapokwenda kuomba dua hizo, tukaunganishe udongo huu na dua zetu, Mwenyezi Mungu akasimame kwenye haki. Na wanapita hapa, yoyote ambaye atakuwa alifanya tofauti na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akashughulike naye. Kwa naomba kila moja tuiname chini, kamata udongo.
Mungu pambana na watu. Nataja na jina lake.
Karibu kwa ajili ya dua kwa imani ya Kiislamu.
Watuongoza tutaje na jina lake.
Na sisi tupandishe tu udongo ni kitu kikubwa sana.
Mzee Kalisa.
Yoyote ambaye atakuwa amekwenda kinyume na haki, unaelewa? Maandiko ya Mungu anasema kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wake, kwa taifa. Kumbukumbu la Torati 7:14 inasema kwamba ikiwa watu wangu waliitwa kwa jina langu watasali, wataomba, watanyenyekea, Mungu anasema nami nitasikia kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi zao, nitaiponya nchi yao.
Amina.
Kwa udongo huu tuko kwenye ofisi hii, yoyote ambaye atakuwa amekwenda kuihujumu Chadema, sisi ni wagombea halali. Mungu.